Lakini ingekuwa the next patient ya kupata pesa, kila mtu angekuwa ndani. Bwana asifiwe. So today I want to encourage you that God has a good plans towards you. Bwana asifiwe. Mungu ako na mipango mizuri kwako. Haijalishi, Bwana asifiwe. Haijalishi wewe ni mama, wewe ni msichana, wewe ni kijana, wewe ni mzee. God can use anybody. Bwana asifiwe. God can use anybody. Mungu anaweza tumia hako katoto kwako umekadharau, unaona sasa huyu hata sijui ni nini. Mungu anaweza tumia huyo na change maisha. Bwana asifiwe. The only thing we need to do, we have to commit our works unto the Lord. Bwana asifiwe. Because anasema kwamba commit thy works unto the Lord and your thoughts shall be established. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yake yatafanya nini? Yatathibitika. Bwana asifiwe. Chochote unachokifanya mwaka huu, vile tumeanza Januari hii, mwambie Mungu, Baba, mimi kazi yangu ni hii, ninakukabidhi hii kazi, wewe mwenyewe uniendeshe, wewe mwenyewe uniongoze na unisaidie, Roho Mtakatifu akae ndani yangu ili nifanye yanayokupendeza. Bwana asifiwe. Maana usipofanya yanayompendeza Mungu, basi hata hayo mawazo yako hayatathibiti. Bwana asifiwe. Ukitaka baraka, acha nikwambie siri moja. Siku ile utaona tu umeona Mungu mtu amevaa vizuri na ameng'ara, umwangalie na jicho na usikie tumbo ikifanya kururu, jua kwamba uko na shida kubwa sana. Bwana asifiwe. Jua kwamba you are in danger. Why? Hiyo sasa ni kitu inaitwanga wivu. Bwana asifiwe. Mimi mpaka wakati Mungu alinisaidia nikajifunza, kumbe wakati mtu anabarikiwa, wewe furahi na useme Mungu nakushukuru kwa ajili ya mzee Simba, naona vile anang'ara, naona Bwana umemtetea, namuombea zaidi uzidi kumtetea. Mungu anakuangalia, anacheka, ana divert pia zinakuja kwako. Lakini siku ile utaona Simba ameng'ara, sema sasa huyu mzee naye na hii mapengo yake anakaaje? Simba msori, lakini wewe ni rafiki yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hivyo Mungu anakuangalia anasema, okay, nikibariki wewe unakasirika, baraka hata zile zingekuja kwako zinarudi zote kwa Simba. Bwana asifiwe. So when God bless somebody, it is now your work to be happy and to thank God because of that. And to tell God, thank you for blessing Sister so and so. And I know God, even me, you will remember me. Bwana asifiwe. And God will remember you. Mara mingi nikiendanga huduma ya kuimba, nilikuwa nikienda nakutana na waimbaji, Mungu amewainua. Wewe unaimba, watu wanakatika. Saa ile mnamaliza, nachukua madancers wangu, naanza kukanyaga mguu polepole, tunajitia moyo. Walikuwa na feel aibu, lakini nawaambia don't worry, one day Mungu atakukumbuka. Bwana asifiwe. Siku moja tuliimba Nyayo Stadium, Mashujaa ambayo ilikuwa 2010. I think ilikuwa Mashujaa ya kwanza kucelebratiwa. So tumetoka kiwanja tunachapa mguu kutoka Nyayo tucross tukuje mpaka town ndio tupande matatu. Watu wanapita na mabasi, mbona close? Yeah. Unaona? Sasa how will you feel kama ni wewe? Nashindwa sasa. Si Mungu ungenisaidia hata ningeimba na niingie kwa kitu nipotee kidogo. But because of patience, Mungu ilifika kiwango. Siku hizi nikienda na hao dancers wanasemanga, "Hey, kweli tumetoka mbali." Wanasema patient pay. Patient do what? Uvumilivu fanya nini? Bwana asifiwe. So I want you uwe mtu ambaye pia unaweza kuvumilia ukimwangalia Mungu. Usio wa haraka kujichaji, unajihukumu mwenyewe, mimi maisha yangu ishaharibika, wacha hata wale wanabarikiwa, wacha tu niwachukie. Mungu hatakubariki. Ukitaka baraka za mwaka 2026, achilia moyo wako, weka moyo mwepesi, anza kutakia watu mazuri, anza kuombea watu. Kama Mungu mwenyewe anakutakia mazuri, wewe ni nani utakie mabaya? Utabarikiwa kweli? Bwana asifiwe. Mama Agnes akiinuliwa na ameanza hapa maneno mazuri. Mama Agnes, endelea zaidi. Najua nimeona ukisema memory verse, nikakumbuka.
Hizi zinakuwa vitu za watoto wadogo. Sasa ni kama Agnes amereverse tena amerudi kwa ile ha. Mungu akuinue sana na akubariki sana. Bwana asifiwe. Mathayo 7:7 inanitia moyo, inaniambia omba, niombe, Mungu atafanya nini? Atanipa. Nikitaka niwe milionea, namwambia Mungu nataka kuwa milionea 2026. Na anasema atafanya nini? Atanipa. Ukitaka uwe hivyo, mwambie Mungu na uamini. The rest leave to God. Bwana asifiwe. Na anasema tena, tafuta, usiombe na ukae. Bwana asifiwe. Unaona vile umekaa hivyo, hata ufunge ukilia ukiomba zaidi haitakuja. Ukishaomba ondoka kwa kiti, anza kutembea, anza kutafuta. Bwana asifiwe. Vitu zinatafuta, vitu havikuji tu kama umekaa, vitu vinatafutwa. Umeomba, umeomba, sasa ambia Mungu nipe sasa miguu, na maana unasema nitafute nitapata. Toka hapa, hata kama hauna kitu town ya kwenda, enda tu town, wewe tembea tu ndani ya roho ukiambia Mungu niko hii town ya Nakuru. Na wewe si huwa unabariki watu hii Nakuru, wao wamebarikiwa. Mbona mimi usinibariki? Mungu anatenda ishara. Bwana asifiwe. Unaweza kutana tu na mtu kwa sababu, nimekutafuta sana, ulikuwa umeenda wapi? Niko. Uko na kazi? Mwambie sina kazi. Kuja haraka. Straight mpaka kazi. Si mzee amesema wanahitaji nasi. Sasa nasi angekuwa hapa si angepata kazi. Bwana asifiwe. Kukaa ndani ya Mungu, hapo ndio kuna vitu. Bwana asifiwe. Ndani ya nani? Wangapi wangependa hii mwaka ikielekea kuisha wawe na ushuhuda mkubwa ya kushuhudia? Wale watu hamjaenda driving school endeni, hata wamama, hata nani mama yetu Eva, nani Agnes. Hii vitu saa ingine unasema wacha nikuwe wazimu wa imani. Unaambia bishop, bishop, nataka kuingia driving school hapa juu. Yule atakuangalia cheke na asema enda, enda fanya. Bwana asifiwe. Sometimes Mungu anataka tuende extra. Yes, if you don't go extra mile, Mungu atakuona. Mungu anataka ufanye kitu ya ajabu ndio aseme, oh, kumbe unajua anaweza fanya hiyo maneno. Usikae tu useme kwamba maisha yako imeisha vile ulivyo. Ambia Mungu nataka ufanye mambo yasiyo ya kawaida. Yes, Bwana asifiwe. So okay, mstari mwingine ilikuwa Jeremia 33:3. Mungu anasema niite nami nitaitika. Kwanza amekupea kitu inaitwa hakikisho. Niite nami. Akishaitika anasema nini? Nitakuonesha mambo makubwa magumu usio. Wewe unafikiria ni yapi hayo? Mambo makubwa magumu usiyoyajua ni mambo ambayo wanadamu hawatarajii Mungu anaweza kufanyia. Bwana asifiwe. Niliwaambia last time nimepanda ndege hii mwaka. Niliwaambia ama oh, sikushuhudia, nilikuwa nashuhudia Nairobi. Bwana asifiwe. Nilipoenda kupokea mgeni yule tulikuwa naye hapa, yule alikuwa anafundisha mayouth wetu. Nikasema sasa hii airport, kwani nitakuwa nakuja tu kupokea wageni? Si hata mimi siku moja nipokelewe hapa. Bwana asifiwe. Na sikujua mgeni ako huku. Kuna dada yangu mmoja ni cousin tu anakuanga kule US. Akaniambia nimekuja. Because ilikuwa niende nimpokee tena after 2 days after kupokea mgeni huyu mzungu, ilikuwa niende nimchukue airport. Lakini akakuwa na shida ya simu, kwa hivyo hatukucommunicate. So akanipigia niambia already niko Kenya. Alipokuja kwa nyumba akapata kwamba niko na safari ya kwenda Eldoret. Akaniambia naenda Eldoret, wacha nikulipie ndege. Nikasema ala, wewe unasema nini? Ni nini unasema kwangu sasa sasa? Ati wacha kidogo tu. Alikuwa na ile kitu mnaitanga tablet. Ya kesho asubuhi imejaa. Hata kesho jioni imejaa. Akaangalia Monday, akapata Monday saa 7 iko sawa. Haraka amelipa 15,000. Wow. Nikasema sasa hii ndio nasikianga Mungu anakujanga ukimwona na na si kwamba singeweza kujilipia nipande ndege, lakini niliwaambia kuna vitu vingine vinahitaji Hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Si nimewapatia ushuhuda ya kupeleka mahali. Sasa hii miaka yote na nilikuwa tu na pesa, lakini sijafunguliwa. So sometimes unahitaji mtu akuja afanye aguse kidogo tu katika maisha yako, na kila kitu inaanza kwa. Bwana asifiwe. Unahitaji tu askofu aseme nataka hii mwaka ujipange, jipange safari iko. Unasema tu amen, na mambo ina.
Naanza.
So mimi nikaenda Eldoret na shuttle. Naenda na shuttle, lakini nasema wewe shuttle, nikirudi sirudi na wewe, narudi juu ya ndege. Bwana asifiwe. Na hiyo siku Monday asubuhi mapema nikaona ka message kamekuja kanasema we are sorry. Kwanza nilipoona we are sorry nikasema what is this? Kusoma polepole nikaona kanasema ndege yako imesongezwa mpaka saa 9. Na mimi nikasema vile niliamua saa 4 kamili niko kwa kiwanja, saa 4 kamili niko wapi? Na nilifika kiwanja mapema saa 4 niko ndani. Nikupoa tu. Napoa tu airport. Bwana asifiwe. Nangojea. Nikasema leo ni leo. Today is the day. Lazima wewe shetani wa kufunga nisipande ndege unashinda. Sababu kwa ukoo wetu nilifanya kupeleleza nikasikia hakuna yeyote aliwahi panda ndege.
Ndege.
So I'm the first one. Mimi ndio wa kwanza. Bwana asifiwe. Ai jameni, nilikaa nikakaa, jamaa akaniambia enda fanye inaitwanga check. Unajua pale pia kuna lugha za hapo. Kwa airport kuna lugha za hapo. Kuna check in. Nikauliza check in ndio nini? Unaenda pale unaangaliwa bagi, unaangaliwa ticket yako iko aje, ndio unakuwa clear. Nikaenda mara hiyo hiyo nikafika pale. Kwa toa mshipi, toa mshipi. Ndio nikajua oh, kumbe pale huwezi kupita na kitu yoyote ya chuma. Tena wanaskani kila mahali. Bagi yangu ilikuwa na maji ndani, wameona hiyo maji tayari. Hiyo haraka haraka nikaambiwa hii maji enda ukunywa hapa, lakini haiwezi ingia wapi? Nikafululiza maji yote kwa tumbo, nikasema maliza hapa. Maji isinizuie. Bwana asifiwe. So nikatulia bwana. Nikaona fire si fire pia alikuwa na shughuli pande hiyo.
Baya sio baya.
Nikaona ile chombo yake imeshuka pepo.
Ubembe.
Nikachungulia nikaona vile watu wanaenda, mwenyewe akaingia, hiyo ndege ikaenda. Na sisi tunangoja yeye. Kidogo tu hivi nikasikia wakitangaza, nao ndege yetu iko karibu kuingia. Kwa hivyo muda kidogo tutakuwa tunafanya nini? Tunapanda ndege. Kidogo imefika. Unajua kuna mtu alikuwa anadanganya ati kupanda ndege siku ya kwanza. Huwa ati inakuanga sijui nini, hata sijui unaweza tapika huko, unaweza. Na mimi nikaambia Mungu nitie moyo. Nitie moyo. Basi ikafika bwana, na nikajifanya mimi nimezoea kupanda, sikujifanya ndio siku ya kwanza. Nilikuwa hata mimi ni msafiri wa ndege. Basi kuingia hivi nikapatana na sijui ni mbunge wapi, anaitwanga Johana Ng'eno. Ya huku kwa Wakaletu. Niko hapa naye amekaa hapa, nasema ala, kumbe ukianza huko juu wabunge mnakutana tu, ni kama hizo ndio njia zao. Bwana asifiwe. Sasa sikujua hii mwaka ya 2025 hiyo imeisha, ningepanda ndege. Lakini usiona kwa kupokea wageni na kuwa na roho safi na watu, Mungu akasema wewe unapanda ndege, hautangoja. Nilipanda. Na sasa wacha ianze kuamka. Inaanza kuamka, ikaamuka ile sijui inapiga kona, nikasikia ni kama pale mbele nikaona mtu mwingine anakaa hivi, nikaona mama mwingine anamwangalia sana. Tukaenda hivyo hivyo, nikaanza kuona tulienda mpaka tukaenda juu zaidi ya sasa. Hii mawingu unaona hapa tunaionea chini. Sasa shida saa ile imesettle, nimeanza sasa kuenjoy ndege, naanza kusikia in 10 minutes we are landing. Sasa hiyo ikanishusha moyo sana. Hiyo ikanishusha moyo sana. Sasa ile wanasema we are landing, ati sasa tuko Nakuru. Kidogo tu naangalia naanza kuona Narok vile kuna kama kidogo Ngong, kidogo tumefika. Nikasema sasa nitajipanga hii mwaka. Nitafute tu pesa. Nitatafuta pesa hata ile Askofu, utatafuta tu pesa mzuri, hata kama ni 300,000 tuende ame. Juu mimi nataka nikae kwa ndege nilale, nipumzike, nifanye kila kitu ndani ya ndege. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie kama Mungu amenisaidia last year nimepanda ndege, hata kama hujapanda pande this year.
Amen.
Na hiyo ni mawazo ya nani? Ya Mungu. Maana amesema mawazo yake kwetu ni mazuri. Bwana asifiwe. Hebu tusimame. Tusimame juu. Mimi nikianza ushuhuda yangu inapoteza wakati, ningeendelea sana lakini wakati haupo. Bwana asifiwe. The only thing I want you to do this year, tell God what you want. Ambia Mungu kile unataka. Bwana asifiwe. Mimi naambianga watoto wenu, watoto wangu kwa nyumba, nawaambia mimi sikusoma na mnajua nimesoma nikiwa mzee mkiniona. Sasa nawaambia someni na bidii. Sisi wakati wetu wa kusoma wachawi walikuwa wengi huko ushago. Wanakuangalia sema haka katasoma katakuwa kakubwa, wanapita na wewe. Lakini siku hizi wale wachawi wengi walishazikwa, wako tu wachache. Ukisoma vizuri na uweke Mungu mbele, mambo inakuwa mazuri.
Mazuri.
So mimi nawaambia sisi ni neema tu ya Mungu imetusaidia. Neema tu ya nani?
Ya Mungu.
Na Mungu mahali amenipeleka, kama haingekuwa ni neema singefika. Bwana asifiwe. So let us put God first. In this year, talk to God. Tell God what you want. Na si leo tu. Bwana asifiwe. Chukua hata hii wiki mzima. Ukiweza hata wiki mbili ama wiki tatu. Kaa tu katika prayer mood. Bwana asifiwe. Kaa katika hali ya maombi. Tabiria watoto wako. Baba, watoto wangu hawatakuanga tu mikia, watakuwa vichwa. Watoto wangu hawatapitia mahali nimepitia kwa shida, watafaulu. Tabiria mzee, tabiria mama, sema kwamba huyu mama nataka mwaka huu afunguke akili, tupange biashara na afanye biashara mzuri. Mungu guza huyu mzee, nataka mzee aanze kuongea mambo makubwa, aseme nimepata plot pale nataka kujenga, nimepata plot Nairobi, nimepata vitu. Hayo ndio maneno ya watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutaki kila mara tunalia tu, Bwana, mwezi imeisha na rent sina. Hatutaki hiyo lugha, si ndio? Tunataka Mungu akubariki uwe na kwako hapa Nakuru. Na nataka nishukuru kanisa hili la Nakuru. Hapa ndio mahali pa kwanza mimi kupata plot. Bwana asifiwe. Si niko na plot pale juu. Wangapi wako nayo? Kule juu. Pwani, sio? Oh, kumbe walibaki wawili tu askofu. Hao. Bwana asifiwe. Kupitia wapi? Hapa. Watu tuko na nini? Plot. Na niko na title kwa nyumba. Bwana asifiwe. Mradi ya tatu niko ndani, shetani apende asipende. Mradi ya pili nilipita. Sababu tulikuwa tumeenda kujaribu biashara nyingine inaitwa ya bahati nasibu, ile ya politics. Lakini nikapata ile ni bure kabisa. Bwana asifiwe. Watu wanakukula wanakukula mpaka hata watoto wako wanalala njaa, lakini bado mtu anakuambia, mheshimiwa nimelala njaa. Mheshimiwa sijui nini. Uko dunia gani? Hiyo ni dunia ya mafisi. Dunia chafu kabisa. Bwana asifiwe. Martin anajua hiyo maneno. Basi nataka tushukuru Mungu na tuweze kuomba ili Mungu atusaidie mwaka huu uwe mwaka mzuri. Weka maombi mbele. Usiwe mtu wa kukosa maombi. Omba. Mungu anataka tuombe pasipo kuchoka. Bwana asifiwe. Na kila kitu mpe Mungu. Tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu kwa ajili ya wapendwa hawa ambao wamelisikia neno la kufungua mwaka huu. Bwana wa majeshi, Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu na sisi tukae ndani yako, maana ukifanya hivyo na sisi tuwe hivyo, basi tutatembea na wewe. Usituache mwaka huu, tembea na sisi. Tutakapofika tarehe 31 mwaka huu Disemba, tutakushukuru tukihesabu baraka zote ambazo umetenda katika mwaka huu wa 2026. Mwaka jana tumeshukuru maana umekuwa na sisi, umetutetea na umetenda makubwa. Natangaza baraka kwa wapendwa hawa, natangaza amani kwa wapendwa hawa, natangaza uponyaji kwa wapendwa hawa. Chochote wanachokihitaji.
Wa majeshi kuwafanikisha. Wale wanataka kazi mwaka huu, natangaza kazi katika maisha yao. Wale wanahitaji uponyaji ukatende, na Baba tutakushukuru. Kumbuka kanisa letu hili lote pamoja na askofu pamoja na wachungaji wote wa Christian Brotherhood Church, Bwana ukasimame na wao. Washiriki wa hapa na watangazia ushindi wenye wako hapa na hata wale walisafiri, Bwana simama na wao. Asante maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen.